Umbali wa kilomita 61 kutoka Kilifi hadi eneo la Mwabayanyundo, kaunti ndogo ya Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Naingia eneo hili linaloitwa Pogwe Maluani. Cha mno ni kukutana na kina mama kutoka kikundi cha Hutetezane sawa na kile cha Patanisho. Awali ya yote, akina mama hawa walikuwa wachuuzi wa mhogo katika soko la Kaloleni, Mazeras, kaunti hii ya Kilifi, lakini pia soko la Marikiti Mombasa. Ila baada ya kufanya kwa muda uchuuzi wa mhogo bila kupata faida yoyote, wakapata mbadala. Walipokea mafunzo ya kuongeza thamani zao la mhogo na sasa hali ni tofauti kwao.
Sisi tuko sehemu ya Mwabayanyundo, Kilifi County, na tunafanya ukulima huu wa muhogo saa hii ni muda wa miaka 3, na tumefanya huu ukulima ambao mnaona saa hii tuko shamba. Shamba yetu iko na ekari 5 ambayo iko sehemu ya Mwabayanyundo ambapo ni Magogoni. Magogoni ndo mahali ambapo tunalima, tunafanya ukulima.
Nilipata fursa ya kuingia shambani mwao ambapo wamekuwa wakiendeleza upanzi wa mihogo ila kwa kiwango tofauti. Hapa nikapewa tathmini ya kina kuhusu kilimo cha mhogo na ilikuwaje hadi akina mama hawa wakaamua kuzamia kilimo hiki.
Tulipoungana kukawa kuna shida, tunatafuta shamba. Sasa hili shamba tukawa tumepata shamba lingine huku sehemu za Mwanamwinga, lakini kwa uhaba wa pesa tukawacha. Tukasema kwa nini sasa hatuna hiyo pesa? Hela shamba tunalitaka na pesa hatuna, na mradi tumeungana wa kutengeneza hii, yani kukuza mhogo kwa wingi. Sasa ndo tukaja pamoja, nikasema mimi nitatoa hizi eka ili tuanzie hapo.
Huwa tunafanya hii biashara ya muhogo na tulikuwa tunaifanya tu locally kwa sababu tulikuwa hatuna mafunzo yoyote. Tunapeleka sehemu za masoko na pia tunatembeza kwa hii miji yetu tu ambayo ni household ambazo ziko huku kwetu Mwabayanyundo. Tunaweka tu kwa kikapu ama kwa mahundu, unazungusha ukisema haya muhogo muhogo.
Akina mama hawa pia walinifahamisha aina za mhogo wanazopanda.
Tuko na aina 4 za mihogo. Tumepanda tajirisha, tumepanda kabandameno, tumepanda kazungutele na kaleso pia tumepanda. Kwa hiyo tunashukuru.
Ni changamoto zipi zinazokumba kilimo hiki?
Changamoto kubwa sana ni ile hatuna mahali kwa kukaushia ule mhogo, yani solar dryer. Maanake vile hatuna ile solar dryer, kukausha mhogo inakuwa shida wakati wa mvua. Sasa inabidi tunakaa, hatuwezi kupata hizo products za unga wa mhogo. Inabidi tukae, hata tukipata mahali watu wanataka hiyo unga wa mhogo, inabidi tunakaa bila, kwa sababu hatuwezi kausha.
Baada ya wao kunifahamisha kuwa kupitia zao hili la mhogo wanaandaa bidhaa zingine kama vile kachiri, kusaga unga wa mhogo ambao unatumika kuokea mikate aina ya scones, lakini pia upikaji uji. Nilipata hamu ya kujua utayarishaji wa bidhaa hizo.
Oshe paka uwe msafi kabisa, huu mchanga wote utoke huu. Unausugua kwa makini kabisa, kwa sababu ukikatwa usiwe na particles za mchanga. Uwe ni mhogo msafi kabisa. After kuosha, unachukua kisu chako, unaanza kushambua. Hapa tunatengeza hii product ya kutengeneza unga wa mhogo. Kwa unga wa mhogo. Tuliona watu wengi biashara zao ni za kuuza mhogo tu, huu wa kupika tu, huu mhogo mzima. Sasa ukaona kila mtu anauza mhogo, mhogo tu hivi, huwa watu waenda wapeleke sokoni, ama sisi kuona ni heri tuanzishe biashara nyingine ya kutengeneza unga wa mhogo. Tunakatakata hivyo, alafu tunaweka kwa tray, tunaweka kwa jua.
Tulikuwa tumechanganya na mahindi na huo unga wa muhogo pale.
Tukivuna alafu tukikausha tunatengeneza hiyo makopa, unga wake tunauza. Alafu na hii ni nino chips pia.
Alafu tunachanganya kwa hiyo mikate na hiyo sconces kwa huo unga.
Sasa tukishamaliza kukausha unga wetu, nini muhogo wetu, tukishapata kumaliza sasa tunatoa unga ambao unga huu ni unga ambao unatengeneza, unaweza ukatumia tu kama kupikia sima, unaweza pia ukatumia kama uji. Kama huu unga ni unga wa sima ambao huu unatumia tu kupika sima nayo. Alafu cassava flour hii tu ni cassava flour tu peke yake, ambayo hii sasa unaweza ukachanganya na soya beans, ukachanganya na hii ni millet, na ukichanganya hiyo mix ikawa ni huo unga wa uji.
Wamenielezea kuwa wanapitia ugumu kutokana na ukosefu wa mashini maalum inayotumika kukausha makopa au mihogo hiyo kabla ya kusagwa, wakilazimika kutegemea jua, hali inayoathiri utendakazi wao hasa nyakati za mvua.
Wengi wanataka product na hakuna. Kama saa hii nilivyokuambia, wengi wanapiga simu, vipi mama, mbona kikundi chenu kilikuwa kiko na unga mwingi, saa hii twataka unga na hamna, kwa nini? Tukawaambia ni kwa sababu ya weather, hatuwezi kukupa unga saa hii na uwe utakuwa na ile unyevunyevu, alafu tulaumu uwe na shida, useme kikundi kimenipa unga na nimekuwa na shida, utupeleke mbele. Ngoja wakati mzuri unga wetu uwe utakuwa tumewanika vizuri, na hapo sisi tutakushughulikia.
Hata hivyo, wameeleza kunufaika pakubwa tangia wagundue mbinu ya kuongeza thamani zao hilo, yaani value addition.
Saa hii kuna mambo mengi mhogo ambao tunaofanya. Kuna ule uwezo wa kuifanya value addition. Unaweza hata ukawa unazungusha, lakini ukawa unakatakata vipisi vya shilingi 10 10 ambao watu wanatafuna na nazi. Hiyo pia ni value addition, kwa sababu ukiuza ule mhogo kwa pakacha na ukatekate ule mhogo ambao ni sogi na uwe utazungusha kwa mtaa na 10 10, hiyo pia inakupa pesa za haraka na ule mhogo unaisha, tunasema bado ni value addition.
Kufuatia hilo, akina mama hawa wanatoa wito kwa wanawake humu nchini kusaka mbinu mbadala za kujiimarisha kiuchumi badala ya kutegemea kuhudumiwa kwa kisingizio kuwa wao ni wanawake.
Wamama tuache kukaa, useme hakuna kazi, ni wewe mwenyewe ujitoe, na ukijitoa utapata ajira yako ya kujitoa katika pale kwa umasikini, na utaona maisha yako yanabadilika. Hutakosa pesa ya sabuni, hutakosa pesa ya pengine mtoto amefukuzwa shule, hutakosa pesa ya kumpa mtoto wako ya kitabu, na maisha pale nyumbani yanakuwa mazuri. Hutamtegemea eti paka mwanaume akulete, wewe utakuwa unaweka pesa yako ya mboga.
Mtazamaji, nimepata fursa ya kuonja mojawapo ya bidhaa hizi zinazotokana na mhogo. Haya ni kutokana na juhudi ya kina mama hawa ambao wamejitolea kutoka eneo la Mwabayanyundo, kaunti ndogo ya Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ambao wameamua kujitoa katika lindi la umaskini kupitia bidhaa hizi za mhogo. Kutoka Mwabayanyundo, eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, mimi ni Pauline Mwango.
COCOFM, ladhayapwani.